Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa sijaizungumzia tour ya William Samoei Ruto huko Marekani and kuna mambo mengi tu ambayo yameendelea, mengi yamezungumzwa, lakini muhimu kabisa ni kuhusu deal ambayo amepata William and nataka niwakumbushe tu Wakenya kwamba jamani, hii sio mara ya kwanza William anapata deal kutoka nje ya nchi. Hizi deals waga zinakuja, lakini pia tusitarajie mengi sana kutoka kwa William Samoei Ruto, kwa sababu pia hii sio mara ya kwanza anapata deal na tukakosa kuona manufaa yake. So mpaka inakuja kufanyika ndo watu watakuja kuhesabu, lakini kuhesabu kabla haijafanyika, hata kama amepewa pesa, jamani tulieni kabisa. So kwanza kabisa hapa okay, kuna mengi alizungumza, lakini sasa sitaingilia mengi hayo, lakini kwa sababu kuna deal ambayo alipata William na inahusu Wakenya na ni deal ambayo inatakiwa kufaidisha Wakenya, sisi kama wananchi ndio tunatakiwa kufaidika. Nitakupa details kuhusu deal hiyo, lakini pia nitazungumzia kwa nini timing ya deal hiyo ni mbovu. Kwa hiyo hata kupata matokeo kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu kidogo, and kila kitu kitakaa vizuri kabisa, na nadhani swala la tour ya William Marekani nitakuwa nimeiweka sehemu moja, ili wewe ambaye labda haukufuatilia ujue ni kitu kipi kilitokea, deal ilikuwa ni gani, wananchi wanatakiwa kubenefit kwa njia ipi na kitu kama hicho. Lakini kabla sijaendelea, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie familia ya Team Double Updates na mtu yeyote tu ambaye anataka au anaweza akatamani kusafiri na sisi, but kuna wengine ambao walishaiona taarifa yenyewe, kwa hiyo you can just skip. Kwa wale ambao bado hawajaiona, kindly chukua dakika kidogo tu itazame video hii alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa Team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi Team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock.
Awe anauza pale kwa duka, itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Asanteni kwa mara nyingine tena, na kama kawaida yangu waga, mimi naamini polepole ndo mwendo, kidogo kidogo yetu tukiweka sehemu moja tunaweza tukamfanikishia mama huyu na akapata usaidizi and ndo maana ya familia. Naamini hivyo, tunapokuja pamoja inakuwa ni familia ambayo inajali pia, inaingia mtaani, inasaidia, sio kuongea tu, sio sometimes na sisi pia tunasaidia sehemu ambapo tunaweza tukasaidia, then inakuwa vizuri. So kwanza kabisa ni kupe deal ambayo William alipata kule Marekani na tour yake ilivyokuwa. So after spending 2 days in Washington DC, United States, that's US, the head of state, His Excellency President William Ruto is set to return back to the country after sealing first landmark deal under United States US Donald Trump's administration. According to reports, the Kenya Kwanza administration has received a significant boost to support the healthcare system after President Ruto signed a historic 5-year 1.9 billion euros deal with the US government days after Trump had quashed foreign aid programs that had been assigned between US and other states during his predecessor, His Excellency Joe Biden's regime. According to the source, the mega deal is specifically meant to help the country in combating highly infectious diseases with high mortality rates among the children, as well as to help curb the disturbing HIV and AIDS disease, which has been keeping many patients across the hospital corridors while trying to seek treatment. Specifically, the source highlighted that among the most targeted diseases include polio, malaria, tuberculosis, whose cases continue to spike and hurt small children. Additionally, a portion of the aid will be set aside to help boost maternal healthcare system to assist the health of women during pregnancy, childbirth, and the postnatal period. A small portion of the money will also be used by the government during notifiable disease outbreak response and preparedness. Under the fresh deal, Trump's powerful administration will contribute 1.7 billion USD for the project, while Ruto's led Kenya Kwanza government will cover the remaining 850 million USD. Prior to the move, Donald Trump had landed a huge blow to many countries across Africa that had been relying on US aid after he freezed on foreign aid programs as part of reducing government spending on his first day in office. Kwa hiyo umepata kabisa deal ambayo ipo.
Ni hela kubwa sana, na kiukweli kama hii hela itatumika namna ambavyo inatakikana, basi tunaweza tukapiga hatua kubwa sana, kwa sababu hizi sehemu zetu bwana za afya, vituo vyetu hivi vya afya kidogo waga tuna changamoto nyingi sana. Unakuta madawa sijui tuna mambo mengi tu, yani unakuta hakuna madawa, unakuta strike ni nyingi, madaktari hawapo, nini, vitanda tuna share, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kama tunaweza tukashughulikiwa hivyo vitu inaweza ikawa vizuri. Lakini sasa mimi nilikwambia tusitegemee mambo mengi, and I told you very well kwamba ndo hata pia tunaelekea uchaguzi, umenipata? Kwa hiyo yani concentration itakuwa kubwa sana upande ule mwingine wa kufanya campaign, lakini sio kwenye ku deliver vitu ambavyo vinatakikana. Hii hela itatumika mostly kwa kufanya campaign, and that's the reason why I told you guys that don't expect too much from William Samoei Ruto, kwa sababu hiyo too much yenyewe anatakiwa kutupea kwa sababu tayari ana pesa. But sasa tatizo ni hiyo, tuna approach uchaguzi and uchaguzi is very expensive. Kama wanatumiaga bilioni 1 kwa siku 3 siku 4, sasa hii si wataipanga wafanye moja mbili, lakini sasa bigger part itakuwa inafanya vitu vingine, but hiyo hata sio issue yangu. Let me tell you the reason why Mkenya hafai kuamini hiyo deal na hafai hata kuexpect vitu vingi. At some point hii hapa inaonekana more of political kidogo, yani people think the timing is political, kwa sababu many Kenyans believe big international deals announced close to elections are meant to win votes, kitu kama hiyo, and not necessarily to help the country long term. And hata hiyo timing tunaona wenyewe mnaona. So nchi hizo za nje mara nyingi unakuta deal linapokuja hapo hawafanyagi biashara eti ya kupoteza, ni ngumu. Hakuna mtu ambaye anakupa hapa usaidizi wa kupoteza poteza, noma. Alafu hiyo ni hela kubwa sana hiyo. So hiyo tukipata hapa, afu timing watu wanaelekea uchaguzi kidogo, mi naona kama ni njia moja wapo tu ya kumsaidia William kufanikiwa at some point kwa upande wangu mimi. Then kitu cha pili ambacho naweza nikasema, kutrust William itakuwa ni vigumu kwa sababu tumeshaonaga promises nyingi tu ambazo zilipita, hazikuwa delivered, naweza nikasema hivyo. Yeah, so deals nyingi tu tumeona zinakuwa signed hapa, lakini hazijai kuwa zina benefit ordinary citizens fully. Umenipata? Kwa hiyo yani inafanya wanakuwa cautious and they're like, ah, sawa tu amepata deal, lakini let's wait and see what will happen. The number three, fear ile, kuna uoga fulani kwamba maybe deal inaweza ikawa ina favor foreign interests, kama tulivyokuambia kwamba hawa watu bana kutoa msaada eti tutakuja kuenjoy enjoy eti mkule kule na mapochopocho ni ngumu sana. Yani unakutaga mzigo labda hata unakuwa mzito kuliko sisi, alafu unakuta wao ndo watakuja kubenefit zaidi. Maybe pia wengine wana reason kwamba suspicion of hidden conditions. Unajua conditions hizi hapa ndo waga zinatukula, ndo unakutaga next year tukiingia pap, inakuwa tena ni mafinance bill zingine za ajabu ajabu hapa, watu wanauana nini. Ruto hana option, inabidi anapangiwa namna ambavyo atarudisha hela na nini na vitu kama hivyo. So kuna hela zingine ukipewa huwezi ukakataa kuwa controlled, umenipata? So sometimes mzigo ndo sisi waga tunaachiwa, sio hata tena viongozi. Viongozi wanapitisha tu, inakuwa ni deal done. Lakini Wakenya wengi sometimes waga wanahisi hawa watu waga wanachukua hizi hela lakini hata bila kutuhusisha sisi wenyewe ambao hela inataka kutusaidia. Umempa. Kwa hiyo unakutaga watu wanaenda pale wanachukua hela, wakishachukua hela sisi wenyewe hatujui kinachoendelea, lakini mwisho wa siku sisi ndo tutakuja kuilipa. Alafu tena formula ya kuilipa wao wenyewe ndo wanatupea. So unakuta mambo yanakuwa mengi, inakuwa vigumu sana kutrust vitu kama hivi muda mwingine. Lakini tumekuwa na kunakuwa na hizo concerns about debt and financial pressure and Wakenya wanaogopa sana hizi agreements. Hizi agreements wanaziogopa kwa sababu unakuta bana inaweza ikawa ina increase debt and all commit the country to expensive obligations. Unakuta sasa vitu vinaanza kuwa vya ajabu, naambiwa hii tuweke hapa, hii tuweke hapa, inakuwa ni vigumu tena kwa wananchi. Lakini wengi pia wanaonaga kama ni PR tu hizi trips nyingi ambazo wanazifanya. Yeah, so ni hizo PR nyingi. Nilikuwa na Trump, unaona tulielewana, tunataka kupiga hatua nchi, kwa hiyo au tunataka kupigisha nchi hatua na Mambo kama hayo muda mwingine waga watu wameshachoka, wanasema ah, ndo PR zao hizo za kawaida, umenielewa? Lakini pia kitu kingine, sometimes pia zinakosaga zile clear ambazo tunaziita kwa Kiingereza clear explanation. Yani serikali yenyewe waga hawakwambii au haikwambii hela itafanya nini, itaenda wapi, siku gani na nini. Wewe unakutaka tu hela zilishakuja, lakini hata we pesa ndo hiyo imeshaisha na hata hakuna kitu kikubwa kimefanyika. Lakini pia election pressure inafanyaga watu waulize maswali mengi tu. Sasa si uchaguzi ndo huo tunaelekea. Yeah. So hizi deals bwana, hizi deals watu wanaziangalia and they are like, mko sure au ndo mtakuja kutupea pesa mseme oh, mlitupea? Anyway, mambo ni kama hayo. So tour hii ya Ruto unaionaje? Imeisha, lakini kwangu mimi imeisha sio kwa namna ambavyo naweza nikasema itatusaidia sana, but anyway, let's wait and see. Wanasemaga tusijaji, si ndio? Tungojee tuone, maybe this time round atafanya kitu ambacho kitasaidia wananchi. So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. Maoni yako ni muhimu sana hapo chini kwenye sehemu ya comments na cheer and everything is gonna be all right. Bye bye.